Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaeleza zaidi kuhusu bustani ya nyumbani. Bustani ya nyumbani ni hobi inayoweza kuliwaza na kuvutia. Inakupa muda mzuri wa kujifurahisha na kujishughulisha nje ya nyumba. Ukiacha sababu ya kuwa kama pambo la nyumbani, bustani zina faida nyingi. Kuanza bustani nyumbani ni jambo ambalo unaweza kulifanya kwa kiasi ambacho kinaweza kukuletea faida kemkem. Kwa kutumia malighafi unazoziona nyumbani, waweza kufanikisha zoezi hili. Iwe ni mifuko ya nailoni, makopo, magunia au kijipande kidogo cha ardhi ukaweza kukitunza. Mara nyingi bustani ndogo ambazo huwa zinaanzishwa nyumbani ni za mboga mboga.
Kitchen garden inaleta food security to the urban person ambayo tumeambiwa tukae nyumbani. Si lazima ukae nyumbani tu, inakusaidia kuwa unaweza kupanda mimea yako na upate manufaa kutoka kwa mimea yako na uweze kujikimu. Si lazima uende kununua kila kitu, unaweza kujiwekea vitu vyako mwenyewe. Kama mimi natoa vitunguu zangu, natoa mboga zangu, natoa nyanya, pilipili, aloe vera kutoka kwa hii space ndogo, na pia nauza.
Eneo ndio kila kitu. Unapofikiria eneo la bustani yako, haitakiwi ufikirie kwa mwonekano wako wewe kwamba wapi ikikaa ndio itapendeza. Kila mimea inatofautiana. Kuna ambayo inahitaji jua kwa wingi na mingine inahitaji kivuli, na baadhi ya mimea inahitaji vyote. Hivyo ni vizuri kuzingatia eneo na hali ya hewa. Ukiweza kupangilia hivi, basi hutakuwa na kazi kubwa sana katika kuhakikisha unapata matokeo chanya katika bustani yako uliyoanzisha.
Kwa wiki naweza pata gunia moja. Kwa hivyo mimi huwa nauza kwa majirani na marafiki. Ile chakula ambayo sisi hutupa kutoka kwa kitchen, muchemsha napatia kuku. Hiyo nilifunzwa na mama yangu. Na ukiangalia kama unaweza angalia mifugo zangu, kuku zimekuwa kubwa sana. Na kwa hivyo inanisaidia pia nitumie less of ile chakula ya kuku. Kuku wanakuwa na afya, wanakuwa wakubwa, na pia siendi kumwaga chakula huko nje, siendi kumwaga uchafu huko nje. Nataka kusaidia, nafanya my small part ku ensure that we keep a clean economy. Kwanza, my big idea ni kuwa tunahitaji kuwa na circle economy whereby ile uchafu ambao tunapeleka huko nje tunapungua kabisa. Kwa hivyo inamaanisha lazima tujaribu tutumie vitu ambavyo tuko nazo tayari ndio tupunguze uchafu ambao tunapeleka huko nje, kwa sababu tukiendelea kupeleka uchafu huko nje, kila mtu akipeleka uchafu yake huko nje, inamaanisha in the next few years hatutakuwa na dunia, kwa sababu kile nje itakuwa uchafu peke yake. Vile na embrace organic farming, natumia mkojo wa sungura kumwagilia mimea. Hiyo inamaanisha hiyo mkojo haiendi into waste, naitumia kwa shamba. Natumia ile manure ya sungura, natumia kwa shamba. Natumia manure ya kuku pia kwa shamba. Natumia kila kitu ambayo natumia, nataka ku make sure that ile uchafu napeleka mwishowe ni kidogo kabisa. Kama vile uchafu ya kitchen, kama ile kutengeneza malenge, viazi, ndizi, naipika kidogo, napatia kuku. Kuku wanakula, wanafurahi, wananipatia mayai na wananipatia pia manure ambayo nakuja narudisha hapa pia. Kwa hivyo kwangu organic farming iko sustainable.
Kuwa na bustani ya kijani na nzuri ni ndoto ya kila mwenye nyumba. Mbali na kuleta hewa safi karibu na nyumba, angalia majani ya kijani pia ni mazuri kwa macho. Wengi huamua kuweka kama sehemu ya kupanda dawa za asili, mfano mshubiri, aloe vera, isiyopatikana kirahisi katika baadhi ya kaunti. Wengine hutumia kama sehemu ya kupanda viungo, mfano michaichai na kadhalika. Na wengine huwa na bustani isiyo na maua, aghalabu bustani ya ukoka kama uwanja wa watoto kujifurahisha. Ikiwa umepanga kuwa na bustani ya nyumbani kutokana na sababu yoyote ile, Basi hujachelewa. Hizi ni hatua rahisi za kuanzisha bustani nyumbani.
Changamoto ni kuwa sana sana wadudu, the pests, na pia ku ensure that we are able to, everything that we do is organic. Kwa hivyo inamaanisha leo nitaanza na spinach, kesho utajuaje nitapata shamba mahali nitaweza kufanya pia potato farming, ndio nisikuwe naenda kununua viazi huko nje. Kwa hivyo with time inakuwa sustainable kwa sababu ile manure, kwa sababu hata ile manure niko nayo sasa ni nyingi kuliko ile nahitaji, naweza kupeleka huko nje, naweza kuuza, naweza tengeneza kwa shamba kubwa. Ningetaka mjue kuwa kwa ile space uko nayo unaweza ku make a difference in the small way that you can. Unatumia vyakula ambazo unatumia unaweza kuzirudisha bado kwa economy without kupeleka huko nje na kuharibu environment yetu. Kwa hivyo unaweza fanya hivyo kwa kuweka mimea, unaweza fanya hivyo kwa kuweka mifugo, hata ile inatumia small space kama vile sungura, na kuembrace the kitchen garden. Unaweza kutupata kwa Shamba Connect kwa Facebook or 0725 684 352. Tutaongea nawe, tutawasiliana nawe na tutaweza kuku advise vile unaweza fanya, na pia tunaweza kuja kukuinstalia your own garden na zile vitu ambazo uko nazo, kama ni mbao, kama ni gutters, kama ni chupa, tunatengeneza yote.
Kuzingatia njia za asili kuhudumia bustani yako ni bora zaidi. Hakuna haja ya kuwa na bustani nzuri ya nyumbani ikiwa unatumia kemikali zinazoweza kuhatarisha usalama wa afya yako. Kwa mfano, unaweza kutumia mbolea asilia na dawa za asili za kuzuia wadudu. Kemikali na mbolea mbadala zinaweza kukupa matokeo hasi na hata kunyausha maua yasipozingatiwa. Fuata njia bora za asili za kutunza bustani kwa wataalamu. Natumai umeelewa kwa mapana na marefu kuhusu bustani ya nyumbani. Endapo umeshawishika kuanza, fuata maelekezo ya mkulima wetu wa leo ama useme nasi at KUTV Kenya @LabanShaban. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho Jumamosi saa 6:30. Hadi wakati huo, nimekuwa wako Laban Shaban.